Ni maandamano ya wakulima wa kahawa wa eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, wakulima hao wakijitokeza kwa siku ya tatu mtawalia kuonyesha kutoridhishwa na malipo wanayopokea ya bidhaa hiyo.
Tumekataa.
Kulingana na Anton Mugo, mmoja wa wakulima hao, chanzo cha malipo duni ni uongozi mbaya wa chama cha ushirika cha Mukengeria.
Wewe Bwana Njogu chairman, umetufinya ya kutosha. Umesema hatutajawahi pata a representative committee wa Mukengeria. Saa hii ndio matokeo ya malipo duni. Wewe Njogu, wewe mumekataa Bwana Njogu, mumekataa Bwana Njogu kabisa kabisa.
Wakulima hao wanasema uongozi mbaya katika ushirika wao unasababisha kazi wanayofanya kutozaa matunda.
Ile rate wametutolea ya kahawa haionyeshi ile kazi yenyewe tumefanya kwa mashamba yetu.
Hali hii sasa ikiwalazimu viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo kuingilia kati, wakimtaka naibu rais Rigathi Gachagua kuhakikisha kuwa bei ya zao lao linaimarika nchini.
Kuna kazi mingi sana ulipewa, kuanzia ya kahawa, ulituita mikutano tukakaa, bill tukapitisha pale Senate ya kahawa, sasa iko National Assembly. Hata nashindwa wenye wana nguvu ya kuongea na bill imelala pale, wanatoa nguvu wapi?
Wakulima hao ambao wametishia kutouza bidhaa hii wanawataka viongozi wakuu serikalini kuingilia kati na kuwasaidia kupata uongozi mpya utakaosaidia kuleta mageuzi katika sekta hiyo.
Na tuambie serikali, juu serikali iko kwa laini ya mbele kuona mkulima amekaa vizuri. So kama watu wanafikiria watakalia hao wakulima wa Mukengeria forever, wasahau hivyo. Ama ni aje? Wasahau na wasahau.
Hakuna mtu wa kutuelezea. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie hii factory. Iingilie hii factory tupate a committee member wa kusimamia soko zetu za kahawa.
Triza Mwende, Undugu TV.